Our CEC Finance was a lady.
Cheche za maneno, kupimana nguvu.
You can't come here and tell us that you sent and you don't care whether there was an acknowledgement.
Yes, but I'm also wondering, Mr. Chair. No. I've not said I don't care.
That is not how Parliament works.
I'm just...
Hiyo ndiyo taswira halisi leo katika bunge. Maseneta kwenye kamati hiyo na gavana wa kaunti ya Kitui Charity Ngilu.
You can see that we are done very well, Mr. Chair.
Ngilu basi akaonekana mwenye ujasiri na kueleza kuwa ripoti ambayo ilipokelewa katika kamati hiyo sio sahihi na kuwa hakuna utumizi mbaya wa fedha katika kaunti yake, jambo ambalo lilionekana kuwakera wanachama wa kamati hiyo.
The county government and a duty to respond to the issues raised by the Auditor General within certain timelines. Your failure to comply is what has necessitated this meeting and your appearance before the Senate.
Don't behave like you've never been in Parliament.
No.
Any correspondence to Parliament, and this is a house of record, and you're the pioneers who set those terms. This is a house of record.
Kamati hiyo ya uhasibu wa mali ya umma ikiongozwa na mwenyekiti Seneta Moses Kajwang' inadai kuwa ripoti ambayo walipata ni kuwa utumizi mbaya umeshuhudiwa katika kaunti ya Kitui na kumkashifu vikali Gavana Ngilu kwa kukana madai hayo na badala yake kujipigia debe mbele ya kamati hiyo.
Document that even Auditor General could say, we have checked it, and even ask questions. And for the first time, you can ask questions that at least we have gone up from zero. This is called a lot of improvement.
Aidha, kamati hiyo imempiga faini ya shilingi 500,000 kwa kufika mbele ya kamati hiyo bila stakabadhi zinazoashiria matumizi ya pesa za kaunti kwa mujibu wa ripoti ya mkaguzi wa fedha za umma.
If you were to appear on Tuesday and you sent apologies, at the very minimum, we would have expected that those written documents, written responses would have arrived on that day. There is no way they can arrive today on Friday in the morning, 3 days later.
They were forwarded. The ones that were not forwarded were the ones for 2017, 2018, 2018, because I think by that time they were not ready.
Gavana Ngilu alionekana kukaidi wito wa kamati hiyo mara mbili mwaka huu, mara ya kwanza ikiwa mwezi wa Machi na Juni mtawalia, madai ambayo gavana huyo alionekana kukana vikali.
Our letter of 12th of March required you to submit your responses in writing much, much earlier. You ignored that. Our invitation of 11th of June was clear that your written responses must be received certain days before your appearance.
I have all the documents that you needed with us here, and I have looked at what you asked, and I carried this with me.
Gavana wa Machakos Alfred Mutua pia amekuwa katika rekodi ya viongozi wa kaunti ambao wamekataa wito wa kamati ya uhasibu wa mali, ikikumbukwa kuwa alidinda kufika mbele ya kamati hiyo kwa mara tatu mwaka huu hadi pale ambapo mwenyekiti wa kamati hiyo aliagiza Inspekta Jenerali wa Polisi Hilary Mutyambai kumkamata gavana huyo na kumfikisha mbele ya kamati hiyo ili ajibu mashtaka ya utumizi wa fedha katika kaunti yake.
Chair?
The chair adjourned the meeting.
Yeah, but if we produce the letters that we
So the meeting has ended.
Georgina Magondu, K24 Wikendi.